Bana, ni mfululizo wa zile updates ambazo tulianza kukupa toka mwanzo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunazungumza tarehe 18 ya mwezi wa 8 ambapo ilikuwa ni ufunguzi rasmi wa ligi kuu na michuano mingineyo. Sasa tunavyozungumza uelekeo ni mmoja tu. Kwa upande wa shirikisho kundi A, Simba Sports wao tayari wameshapita hatua ya robo finali, na hii ni kama mechi yao ya kwenda kuangalia burudani ya soka vile itakavyokuwa dhidi ya wale wa Arabu kutoka kule Algeria, CS Constantine, ambao tayari wapo hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo pia kwenye kundi A la Young Africans limebeba hatma ya wao kutafuta hatua ya robo finali. Ni maswali mengi ambayo yapo vichwani kwa wana Young Africans, lakini wanakuambia vyovyote iwavyo wanachokitaka wao ni kupita kwenda hatua ya robo finali. Afe kipa, afe beki. Sisi tupo na Shabani Mpira Pesa. Wao wamezuiliwa kuto kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kufuatia mechi ya CS Sfaxien ambayo wao walifanya vurugu kuwajibu Waarabu na rungu limetoka kutoka kwa CAF dola 40,000, na hivi sasa wanaendelea na michango ili kuhakikisha wanalipa deni hilo. Eneo ambalo tupo hivi sasa ni Da City Classic Barbershop, moja ya eneo ambalo unapata huduma safi ya kuweka unadhifu wa mwili wako sawa. Hapa sio tu huduma ya kukata nywele zako, massage pia zinapatikana hapa, pedicure, manicure, dreadlock na masuala yote yanayohusisha urembo wa kina dada. Ukifika hapa unapatiwa huduma moja safi sana ya viwango vya KVIP. Eneo ni Magomeni Mikumi Darajani. Ukifika hapa bango linajieleza, huna haja hata ya kuulizia bodaboda wala mtu yoyote ambaye utamkuta eneo ambalo wewe utakuwa umesimama kwa hivyo sasa. E bana, Shabani Mpira Pesa, hali yako iko vipi?
Hali yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko mzima.
Salama bin Salimini.
Alhamdulillah, Ijumaa ya leo ilikuwa vizuri, tumeenda masjidi na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tunakaribia insha, tutaenda kuswali insha kwa sababu ya shughuli ya kesho ya ndugu yetu nyuma mwiko.
Sasa kesho shughuli ni moja, uelekeo ni mmoja. Pale bana wao hawajapigwa rungu, hawajafungiwa uwanja. Vipi kwanza natamani kujua utakuwa miongoni mwa wale watakao kwenda kushuhudia mechi ambayo Young Africans wanaitegemea kupita kwenda hatua ya robo finali?
Kwa kawaida yangu sina kawaida ya kuangalia mechi za nyuma mwiko. Yaani hiyo kwangu ni hapana, siwezi. Kwa sababu napenda niende kwenye mpira nipate starehe, sio kubuguziwa na mtu.
Haiwezekani.
Sasa ukienda kwenye mechi ukakutana na watu ambao wanaleta vitu vya ovyo uwanjani, waga sipendi. Yaani binafsi waga naangalia tu kwenye TV kama hivi au nasikiliza tu basi, lakini sio kwa kwenda uwanjani kwenye mechi zao. Na maisha yangu nilivyojiwekea na nafsi yangu siwaungi mkono kwenye dakika 90, lakini kwenye maisha ya kawaida watu wengi sana wa Yanga rafiki zangu, lakini kwenye dakika 90 kesho naomba wafungwe.
Unaunga mkono. Sasa kwa nini waombee wafungwe? Wao wanakwambia hivi sasa gusa achia, waende kwao. Ulizungumza walipokuwa na alama 1, 3, hivi sasa tunavyozungumza wanazo alama 7. Hem, niambie namna ambavyo unaona ugumu wa mchezo kwa Young Africans dhidi ya wapinzani wao ambao wao pia wana alama 8. Sare kwao inawavusha kwenda hatua ya robo finali. Inadhoofisha Young Africans. Young Africans wanahitaji matokeo ya aina moja tu ambao ni ushindi.
Mechi kwa kusema kweli ya kesho mzuri, lakini mimi kwa upande wangu siombei wao wapate matokeo, kwa sababu nisiwe mnafiki. Unajua kuna maneno ukizungumza kinafiki hata Mungu naye anakupa adhabu. Mimi waga napenda tu kuzungumza ukweli. Yaani kwenye dakika 90 mimi nyuma mwiko sio familia yangu.
Yaani huwaoni kwenye kupita kwenda hatua ya robo finali au?
Lakini siwaoni na siwatakii mema. Nizungumze ukweli.
Lakini sasa tukiangalia ubora wa vikosi MC Alger kwa Young Africans, nani ambaye unaona ni bora zaidi kwenye dakika 90?
Yaani Jafe, huwezi kuwa bora mechi zako za kwanza umepoteza mpaka dua na mambo mengine, na ndo unakuja kuibuka unaonekana uko sawa. Kwa hiyo bora wameonekana ambao mpaka sasa hivi ndo vinara wa kundi lao. El Hilal Omdurman nadhani mpaka sasa hivi wao ndo wanaongoza, lakini mpaka sasa hivi huwezi kusema bora mtu ambaye nyumbani kwake karuhusu kufungwa na kaenda ugenini karuhusu kufungwa, lakini baada ya hapo akawa kama vile kabustiwa baada ya dua nyingi na matunguli mengi, ndo baadaye kainuka. Sasa siwezi kumuona huyo mtu bora, sababu mashindano haya kila mtu anajua unapokuwa bingwa nyumbani kwako au kwa sasa hivi tuna timu 4, mshindi wa pili unashiriki klabu bingwa, unapokuwa nafasi ya 3 ya 4 unashiriki shirikisho. Kwa hiyo kujiandaa sio unajiandaa baada ya ligi kuisha, hapana. Unajiandaa mapema wakati ligi inaendelea, unajua sasa hivi mimi nakuwa bingwa, nitaenda kushiriki mashindano makubwa. Sasa wao timu yao ni dhaifu, na ndio maana mechi za mwanzo walikuwa wamepoteza, lakini baada ya hapo dua dua nini, ndio maana sasa hivi wamepata pointi 7. Lakini mimi niwaambie watabaki na eda ile ile ya 7, kwa sababu hata Ukienda kuoa kuna zile siku 7, kwa hiyo na wao watabaki na pointi zao zile zile 7 kama mtu yuko EDAS.
Bana, umesema leo ni Juma, Liang Juma, na umekwenda kupata swala, dua zimewasaidia. Hauoni kama siku ya leo wameitumia vizuri kupiga hizo dua ili kesho waweze kupita kwenda hatua ya robo finali?
Nimemwombea nini USM Alger ili apate matokeo, kwa sababu na
Wewe mswaji umeona ni bora zaidi.
tumeswali nao inshallah. Na tumewaombea, si wanaswali. Ujue wenzetu wanafuatilia sana dini. Yaani hata mtu akiwa kwenye mambo ya michezo lakini anakuwa na swala hilo. Na inshallah mimi kwenye sunna zangu nilizoswali nimewaombea waweze kupata matokeo, na nimeiombea timu yangu ya Lunyas Jumapili tupate matokeo ili tuweze kuongoza kundi letu, kwa sababu kwenye kundi lile sisi na ndo giant wa lile kundi.
Bana, mnayo kampeni Simba Sports achilia mbali ya Young Africans hivi sasa, kufuatia lile ambalo mmelifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa limegharimu timu na mmekubali kulibeba. Mwitikio unauonaje? Lakini kwenye kile ambacho mmekifanya nini hasa mmejifunza?
Mimi naweza nikasema sio tulichokifanya wote, ila kuna baadhi ya watu wauni ambao wameenda kufanya hilo tukio, na kwa upande fulani mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi tumepinga hilo na hatujaafikiana na hilo hata kidogo. Ndio maana tulizungumza tukasema kama uwanja wa Benjamin Mkapa una kamera zimefungwa, basi wale waliofanya tukio ikiwezekana kufanyika uchunguzi, watu wote wakamatwa wale waliofanya tukio. Na tunalipinga hili kwa asilimia zote, kwa sababu sisi tunapenda michezo, na kama unavyopenda michezo, kwenye michezo mara nyingi waga mkienda mnapenda mpate furaha. Zinapotokea chuki mtu anatoka pale na vilio, na kuna wengine wanapoteza maisha tumewaona. Sasa anapotokea mtu mmoja au watu wachache wakafanya tukio kama lile, kwa kusema kweli sisi tumelipinga hilo na tumesikitishwa mno kwa kitendo ambacho walichokifanya baadhi ya watu wauni. Lakini ukirudi tena kwenye michezo hii hasa mpira wa miguu, kuna watu wengi wamewekeza pesa. Na ukiangalia hata rais wetu wa nchi, mama yetu Samia Hassan Suluhu, anatoa asilimia ya kila goli ambayo unafunga katika hatua fulani zinazopatikana, na anapenda michezo. Sasa wanapotokea wauni wachache wakafanya vurugu, wakatusababishia watu wengine ambao tunapenda ile michezo tusiende uwanjani, kwa kusema kweli tuna masikitiko makubwa. Na hasa mimi niseme tu kweli, kukosa mechi ya Jumapili kwenda uwanjani sina furaha hata kidogo, kwa sababu starehe yangu kubwa ni kwenda kumwangalia mnyama hasa kwenye uwanja live wakiwa wanacheza. Kwa hiyo mimi naomba tu jeshi la polisi na watu wengine, mtu kama unafika uwanjani, kama unajiona umechukizwa kwenye familia yako, basi baki nyumbani. Usije kwenye starehe ya watu ambao wanapenda mpira wakatulia ukaanza tena vurugu. Kwa kusema kweli kitendo kile kimetusikitisha na tunakichukia na tunakipinga kwa asilimia zote.
Bana, klabu imetoa utaratibu kwamba pale Mwembe Yanga watafunga big screen kwa ajili ya watazamaji ama mashabiki kwenda kuangalia soka pale mnyama akiwa anafanya kwake katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe kwako tawi lako utaratibu mmeupanga vipi ili kuhakikisha kwamba mmekosa burudani ambayo mngeweza kushuhudia mnyama kwa jicho la nyama, sasa inabidi mtazame kwenye runinga? Utaratibu wa tawi lako umeuweka vipi?
Nadhani sisi kama tawi la Mpira Pesa, baada ya msemaji wetu Ahmed Ally kuzungumza kwamba watu wote tukutane Mwembe Yanga, tutaitikia wito huo. Lakini tawi letu sio dogo, tawi letu ni kubwa. Simba ni kubwa, tawi ni dogo, lakini Simba inatengenezwa na matawi ikiwemo na tawi la Mpira Pesa. Kwa hiyo wanachama wa Mpira Pesa niliwapa taarifa mapema, nikawaambia tukutane katika tawi letu, wengine watagawanyika wataenda Mwembe Yanga, lakini pale tutakuwa na full shangwe za kuhakikisha tuna kisapoti kile ambacho kakizungumza msemaji wetu na tunamuunga mkono. Kwa hiyo tutagawanyika, wengine wataenda Mwembe Yanga, lakini wengine watabaki tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Pale kutakuwa na furaha za aina zote, tutafunga skrini pale nje na kila mtu atafurahi na vigoma na kila kitu tutafurahi, ili kuhakikisha timu yetu inaenda kuongoza na kupata matokeo katika mechi ambayo haitokuwa na mashabiki uwanjani. Lakini sisi kwa kusapoti hilo, tawi la Mpira Pesa liko katika wilaya ya Kinondoni, Kinondoni tutafanya hiko kitu, lakini Temeke na ndo uwanja Mwembe Yanga, wengine wataenda kugawanyika tena Mwembe Yanga, lakini wengine watakuwepo kwenye tawi la Mpira Pesa, na tutasapoti kwa pamoja na tunaunga mkono kile alichokifanya, alichokizungumza na alichokifanya msemaji wetu Ahmed Ally kwamba watu wote tuende kukutana pale, lakini uwanja Mwembe Yanga mdogo tukutana wote itakuwa hapatoshi. Kwa hiyo tutagawanyika, wengine watabaki Magomeni Mikumi.
Mmekuwa mkijivunia sana hususan kwenye kundi A ambalo hivi sasa mpo ninyi, Kupita mkiwa mna akiba ya mchezo mmoja hatua ya robo fainali. Lakini wanatoka watu ambao walishafika hatua ya fainali kwa miaka ya hivi karibuni na kuzungumza kwamba wamefika kwenye hatua kubwa ambayo hiyo robo mnatakiwa mjitafakari ya sita sasa, 4 klabu bingwa, 2 shirikisho. Unadhani mnajiona mna kazi kubwa kiasi gani kuhakikisha kwamba mnavuka ile miiko au mipaka ambayo imekuwa ni migumu kwa miaka mingi sasa kupita kwa Simba Sports?
Mi niseme kwamba maneno hayo ya kwao wao, lakini kama mtu wa mpira na unafuatilia mpira na unajua mpira kwamba toka umri wako labda uko mdogo mpaka umefikia umri uliofikia unafuatilia mpira. Simba na ndio timu ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho katika Tanzania hii. Yaani hiyo lazima tuzungumze kweli. Labda kuna wengine mwaka 93 inawezekana labda umri wao ulikuwa mdogo au wengine hawajazaliwa kabisa. Lakini unapozungumzia mashindano ya shirikisho, Simba tulicheza fainali. Fainali ya kwanza ilichezwa Ivory Coast dhidi ya Stella Abidjan, lakini fainali ya pili ilichezwa uwanja wa Uhuru kabla Benjamin Mkapa haujajengwa. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu wale ambao wanasema wao ndio wa kwanza kucheza fainali kutokana na umri. Unapozungumza mwaka 93, umri wa mtu ambaye kashazaliwa na mwingine kajikuu. Sasa usimpinge mtu ambaye haelewi. Lakini mimi niseme waende katika maktaba, hasa pale Mpira Pesa tunazo hizo kumbukumbu na mpaka medali ambazo tulivalishwa kwa kuwa mshindi wa pili kwenye kombe lile tunapoteza mechi dhidi ya Stella Abidjan. Sasa mtu wa kuvunja rekodi ya kucheza fainali na kuchukua kombe ni sisi wenyewe Simba. Na hii rekodi kwa matokeo sasa hivi na jinsi timu yetu ilivyojipanga, nadhani tunataka kwenda kuvunja rekodi yetu ambayo tuliweka 93, tunaenda kuivunja kwa kuchukua kombe la shirikisho. Lakini hatuwezi kufuata rekodi ya mtu mwingine ambaye yeye ndio kwanza kafika kwenye karne ya 21 au kafika kipindi hiki anacheza fainali anajiona yeye ndo kacheza. Na hili lilishazungumzwa na rais wa nchi walivyoalikwa Ikulu, wakaenda kupikiwa ubwabwa, akawaambiwa klabu ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club. Lakini vile vile baba yangu, kaka yangu vile vile mkubwa katika umri ambaye yeye ndo rais wa TFF wa Eskaria, akawaambia kabisa kwamba timu ya kwanza kucheza kombe la shirikisho fainali ni Simba Sports Club. Na hata medali ambazo wao mabati yao walivaa, hata Simba yale mabati walivaa. Sasa leo unaposema kwamba wao ndio sisi tukavunja rekodi yao, nadhani iko kitu sio sahihi. Niwaambie tu wana Simba, kinachotakiwa tusupport timu yetu. Miaka hii minne tumefanya vizuri na tumeingia fainali katika vilabu ambavyo vimeingia robo fainali kwa mara 6 mfululizo, vitatu tu Afrika nzima. Unamzungumzia bingwa ambaye ndo mfalme wa mpira Afrika National Ahly, lakini unamzungumzia TP Englebert Mazembe kaingia mara 6 mfululizo, lakini ukizungumzia watatu unamzungumzia Simba Sports Club ambaye yeye ndo mwamba katika ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasio wanyonge, mechi yetu ya Jumapili tutapata matokeo na tutaingia robo, tutahakikisha tunaongoza kwa sababu robo tushaingia. Tunachohitaji kwenye kundi tu tuongoze, na tutakapofika robo inshallah finali tutacheza.
Lolote la ziada kwa wana Simba, lolote la ziada kwa wana Young Africans?
Lolote la ziada kwa wana Simba niwaambie tu kila mwana Simba, kuna mwingine hayuko Dar es Salaam, ina maana Mwembe Yanga hataweza kufika. Msisitizo wangu mmoja, napenda sana matawi kwa sababu matawi na ndo ngome ya Simba na ndo mizizi ya Simba. Kila mwana Simba siku ya Jumapili akae kwenye tawi lake aweze kufanya hilo swala, aliyokuwa mkoani, aliyokuwa Dar es Salaam, kauli ya kiongozi wako uipingi. Wengine wataenda Mwembe Yanga, wengine wabaki katika matawi yao, ili kiwezekana wapambe kwa bendera zilizokuwa mzuri na wavae uniform za Simba waweze kusupport timu yao, wasifanye vurugu. Ila asifike mtu yoyote uwanja Benjamin Mkapa. Tushapewa hiyo tahadhari ya kutofika kwa Mkapa, sababu utakapofika pale CAF wanaweza wakatuongezea adhabu. Tulikuwa tuna adhabu ya kufungiwa mechi mbili tusifike uwanjani, mechi ya kumalizia makundi na robo finali ya kwanza, lakini adhabu moja tumeondolewa. Kwa hiyo tusitengeneze adhabu nyingine. Tumeambiwa tukae mita 1000 kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, kama viwanja 10 vya kuchezea mpira. Ina maana hiyo ni Keko au Veta. Sasa kwa nini upate shida? Unatoka Kawe unaenda kukaa Veta, unaenda kusubiri timu itoke. Iko kitu sio sahihi. Nenda Mwembe Yanga au nenda katika tawi lako, angalia mpira. Niwaambie tu kinachotakiwa ni dua, lakini ukirudi tena kwa upande wa pili, lolote liwakute Jumamosi.
Bana Shabani Mpira Pesa, eneo ambalo yeye amefika hapa kupata huduma ni Dar City Classic Barber Shop. Amenyolewa vizuri kabisa na yeye amesema yupo tayari kuitazama klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo Jumapili tarehe 19 watakuwa uwanjani Benjamin Mkapa, licha kuwa mashabiki wamezuiliwa, ila yeye kwenye tawi lake amehakikisha kwamba anaweka utaratibu ambao utawawezesha watu waliopo maeneo jirani na Magomeni Mpira Pesa ama Magomeni Mikumi, basi wanafika kwenye eneo lake. Si wanachama, mtu yote anaweza akakaribishwa kama ambavyo Simba Sports wenyewe wameweka utaratibu pale Mwembe Yanga. Lakini sikusaulishe kuwa Young Africans wao wana mechi ya hatma ambayo itawapeleka hatua ya robo finali. Ni dua za Watanzania, licha ya kuwa Shabani Mpira Pesa yeye hilo amelikataa kabisa kwamba katika dakika 90 yeye hana undugu nao, ila nje ya maisha ya kawaida wao ni ndugu zao kabisa. Kama tulivyokujuza, ukifika hapa Dar City Classic Barber Shop Magomeni Mikumi, bango linajieleza. Usipoona bango uliza mtu yoyote, basi anaweza akakuelekeza hapo, utapata huduma ya kuweka mwili wako sawa. Kama tulivyokujuza kwamba hapa unaweza ukakata nywele zako katika mitindo yote ambayo wewe unahitaji. Wanaweka dreadlock, wanafanya massage pia, styles za watoto wa kike hazijaachwa mbali. Ukifika hapo unaweza ukapata huduma vivyo hivyo. Sisi hatuna la ziada, tunaomba tuweke nukta kwa hapa na tusubiri yale yatakayofuata katika uwanja wa Benjamin Mkapa yatakuwa yanafurahisha kwa tarehe 18, kwa sababu wa tarehe 19 wao wanakwenda kuburudika. Asalamu alaikum na nikutakie wakati mwema.